Nakaa natafakari kwamba mimi napenda kuwa sister kabisa kutoka moyoni, lakini nikiwaambia watu mbona kama hawanielewi, wananiambia kwanza wewe hujasoma sekondari huwezi kuwa sister, kwanza wewe unaonekana mdogo, kwanza wewe unaonekana mshamba afu Msukuma.
Ndio. Ehe.
Yaani wanani discourage watu. Nikasema Msukuma yani kwanza yani
Unaonekana Msukuma, yaani kwa tatizo likaja kuwa kwamba wewe ni Msukuma.
kwamba ni Msukuma afu mshamba mshamba afu yani hujasoma unini huwezi ukawa sister.
Eh. Mhm.
Basi nakaa mwenyewe au nawaambia ni marafiki zangu tu, watoto watoto na hata watu wengine vijana vijana, nasikiza tu wanataka kusema nini kuhusu mimi ikiwa nikija kusema nia yangu kama hiyo. Basi wakawa wanaongea vile inanisononesha, nasema hivi kweli haiwezekani.
Mm.
Nikawa nasali namwambia Mungu mimi nataka kuwa sister. Basi kwa namna yoyote basi unifanye niwe sister, yani nije kuwa sister siku moja.
Nifanye niwe sister.
Tumeendelea basi hivyo hivyo. Nimesoma ushonaji, nimemaliza ufundi, nimemaliza miaka yote miwili. Siku moja tukiwa kule kanisani, kuna ndugu mmoja anaitwa Brother Peter Kusenta.
Mhm.
Hiyo parokia inaongozwa na Wakapuchini, ambapo wakati ule alikuwa paroko marehemu sasa Father Paul Shewio, apumzike kwa amani, amefariki hivi karibuni, na msaidizi wake akiwa Father Callist Tesha
Mm. Amina. Mm. Ambaye ndo mkuu wa shirika kwa sasa.
ambaye ndo mkuu wa shirika wa sasa kwa Wakapuchini, na Brother Peter na Brother Tobias ndo walikuwa kule.
Ndio.
Sasa Brother Peter alikuwa na dili na vijana na watoto, wanafundisha vifra, maisha ya Mtakatifu Francisco Asizi, wanafundisha kipapa vile. Mimi nilikuwa niko kote kote. Wakawa wanasema haya, na sister alikuwepo, sister wa Precious Blood, akawa anakuja anasema wanataka kuwa masista. Mimi daima nanyosha mkono, nikinyosha mkono wananiangalia, wananiona kama vile ah, huyu hawezi huyu. Kwanza kwa sababu ah, Msukuma huyu hajasoma kwanza, huyu anawezaje kuwa sister huyu?
Msukuma huyu. Ndio.
Sasa wananiangalia tu wenzangu, wanauliza wewe una nani, umemaliza darasa la saba, uko form ngapi?
Mhm.
Naambia mimi niko mwaka wa pili. Maana ufundi sasa, uko ushonaji. Mwaka wa pili nini?
Mm.
Chuo. Basi wanageuka chuo. Chuo mbona mdogo huyu? Kumbe mimi namaanisha chuo cha ufundi.
Mwaka wa pili chuo, kumbe unamaanisha chuo cha ufundi wenyewe.
Mwaka wa pili chuo. Chuo cha ufundi. Wao wanafikiri sasa chuo.
Mhm.
Oh, chuo mwaka wa pili mdogo hivi.
Mhm.
Basi tukaendelea vile.